Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wametangaza awamu mpya ya mashambulizi hatari dhidi ya Israel. Hata hivyo, wakati huu wataanzisha mashambulizi hayo katika meli za Israel. Kundi la wapiganaji lenye makao yake nchini Yemen la Wahouthi limeapa kulenga meli bila kujali nchi ya asili. Wapiganaji hao wa Kihuthi wametangaza kwamba sasa watakuwa na mashambulizi ya kikatili katika eneo la bahari ya Sham. Hata hivyo, kundi hilo la wapiganaji wa Kihuthi wa Yemen wametishia kushambulia meli zote za kibiashara zinazounganishwa na bandari za Israel bila kujali zinatoka nchi gani. Wapiganaji hao wa Kihuthi wametoa taarifa kwa mataifa mbalimbali juu ya matumizi ya mlango bahari wa Bab el Mandeb, njia ambayo ni muhimu kwa bahari inayounganisha kati ya eneo la Bahari Nyekundu na kile inachoelekeza kuwa ni kitendo cha mshikamano na Wapalestina huko katika ukanda wa Gaza. Msemaji wa jeshi Amin Hayyan alitangaza ongezeko hilo katika hotuba ya runinga na kuelezea kama awamu mpya ya kampeni ya kundi hilo. Awamu hii inajumuisha kulenga meli zote za kampuni yoyote inayohusika na bandari bila kujali utaifa wa kampuni hiyo na katika eneo lolote linaloweza kufikia majeshi yetu, alisema. Hayyan pia alizitaka nchi kuvunja uhusiano na Israel na kuishinikiza kuondoa vizuizi vya ukanda wa Gaza. Wapiganaji wa Kihuthi wameapa watapambana na Israel hadi tone la mwisho, lakini ni mpaka pale waondoe majeshi yao katika eneo la ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Wahouthi wameshambulia zaidi ya meli 100 katika Bahari Nyekundu tangu Novemba mwaka 2023 na kuzama meli 4, kukamata moja na kuua angalau wanamaji 8. Kundi la wapiganaji wa Kihuthi ambalo linadaiwa kuungwa mkono na Iran nchini Yemen lilitoa picha ya mashambulizi yao ya pamoja na kuzama kwa meli ya mizigo iliyokuwa na bendera ya Liberia ambayo inamilikiwa na Ugiriki MV Eternity C mapema mnamo mwezi huu. Julai 9 mwaka huu 2025, wapiganaji wa Kihuthi walirusha makombora ya ballistic katika miji ya Israel ambayo mengi yanadaiwa kunaswa na IDF. Katika kujibu, Israel iliongeza mashambulizi ya anga nchini Yemen na kugonga walengwa wanaohusishwa na Wahouthi na miundombinu ya bandari ikiwa ni pamoja na mfululizo wa makombora siku ya Jumatatu. Yemen itachukuliwa kama Teheran. Wahouthi watalipa bei kubwa na kurusha makombora katika nchi ya Israel. Hii ni kauli ya waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz akisema kujibu kile kilichoelezwa na wapiganaji wa Kihuthi. Mwezi Mei, Wahouthi walifikia makubaliano ya upatanishi ya Oman ya kusitisha mapigano na Marekani na kumaliza mfululizo wa makombora iliyoamriwa na Rais Donald Trump wa nchini Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.